Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Waswahili wana msemo wao, wanasema lisemwalo lipo, kama alipo basi lipo njiani linakuja. Sasa hivi kumekuwa na watu wakizungumza kwamba huenda hakuna maelewano mazuri kati ya Harmonize pamoja na mtoto wake wa kufikia, yani mtoto wa mpenzi wake, mchumba wake Kajala Masanja ambaye ni Paula. Hii ni mara baada ya Paula kuonekana akimposti baba yake, ambapo ni kwa muda kidogo hakuonekana kufanya hivyo, na kuna muda alionekana yupo karibu sana na baba yake wa kufikia, yani baba yake Harmonize, kwa kuposti kazi zake, yani kazi za Harmonize kwenye Insta story yake, na hata ile siku ambayo alikuwa akifungua duka lake Harmonize alikuwepo pale. So hili ilikuwa inaashiria kwamba kuna maelewano mazuri na ukaribu mzuri kati ya Harmonize pamoja na Paula Kajala, lakini this time kumekuwa na sintofahamu kwamba nini kinachoendelea kati ya Paula Kajala ambaye alikuwa akionekana karibu na baba yake wa kambo, yani baba yake wa kufikia, nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kama ukaribu umepungua kwa namna fulani hivi. Kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram wa Paula Kajala, kwenye upande wa Insta story ameposti picha ya baba yake mzazi pamoja na mama yake, picha ya muda mrefu, picha inaonyesha P Funk Majani pamoja na Kajala Masanja ambao hawa ndio wazazi wa Paula Kajala, then akaika na emoji za kopa. Na baada ya hapo kuna picha nyingine ameposti hapo hapo kwenye Insta story ambapo inaonyesha ni familia Paula Kajala akionekana pamoja na baba yake mzazi ambaye ni P Funk Majani, na kama kawaida akaweka emoji za kopa. Hii sasa ndio inazidi kuongeza zile asilimia za kuamini kwamba huenda kuna misunderstanding kati ya Harmonize pamoja na Paula, kwa sababu Paula hii anavyoonekana kumposti baba yake mzazi kwa emoji za kopa, swala ambalo hatukulizoea kwa siku za hivi karibuni. Nini ambacho kinaendelea kati ya Paula Kajala pamoja na Harmonize? Kaa karibu na platform zetu zote, Facebook, Instagram na Twitter, na hapa YouTube, tuendelee kukupa mwendelezo kwa kile ambacho kinazidi kuendelea. Je, ni love tu ya kawaida kwa mtoto na baba? Yaani mtoto kumposti baba yake ni jambo la kawaida, ama ni kweli kuna kitu ambacho hakipo sawa kati ya Harmonize pamoja na mtoto wake wa kufikia, yani Paula Kajala?